Ilikuwa kama utani yani, na wana tumechili masikani, Sindwa kapita mda.
Huyo mwanamke ni nani? Nakuuliza wewe mume wangu, huyo mwanamke ni nani na anatoka ndani kwangu kufanya nini?
Naomba nisikilize. Siwezi kusubiri mpaka upone. Mimi niko na shida zangu namaliza hapo hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia mume wangu mimi humu ndani sitaki kuumwa? Kitu cha siku 4 siku 5 unashindwa kuvumilia. Mpaka unaingiza mwanamke ndani kwangu kwenye kitanda changu kweli?
Naomba nisikilize. Mimi kuvumilia siwezi na umri ushaenda. Akatoza nikaanguka. Nakusuponi mpaka lini?
Oh. Kwa hiyo hiki ndicho ulichokiamua, si ndio?
Sitokusahau
Sasa subiri. MP.
mama wewe. Walai tungejua usingetangulia, umeniacha majonzi. We, mawazo yangu yalikuwa nipate faraja, leo natokwa machozi.
Juma, mimi nahitaji tucheze mchezo.
We, ulinipa hadi nije
Yaani mchezo wa maigizo na sio kufanya kweli. Nahitaji kumfundisha mume wangu na atambue anachokifanya kwamba sio kizuri.
nakumbuka ulivyo yanidunda.
Yaani naomba tuigize wewe ni mwanaume wangu. Ili mume wangu akifika tu, kwa sababu najua kabisa huu ni muda wake. Ile akifika tu tukimsikia amefika nje, wewe vua shati afu tunatoka wote. Ionekane kabisa tumetoka kufanya.
Anyway, Stella, unajua unachokifanya wewe unaweza ukaona ni maigizo, lakini jua katika mapenzi hakuna vitu vya kuigiza. Leo hii tunaweza tukaanza mchezo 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 mchezo, mwisho wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume, huwezi kujua yani hisia za nani zitamzidi mwenzake. Kwa hiyo yani kipi hasa ya cha wewe kufanya mpaka ufanye hivyo visa kwa mume wako? Amekukosea nini hasa?
Mume wangu tayari ameanza usaliti. Na tena anaingiza paka wanawake humu ndani. Ndio maana nahitaji nimfundishe ili aache hii tabia.
Mimi sitokusahau.
Stella, kwa hiyo mume wako amekusaliti, amekuchiti, analeta wanawake humu ndani, lakini wewe unaleta mwanaume ndani, unamwambia muigize. Sasa kuna haja gani ya kuigiza hali ya kuwa mume wako tayari kashakichafua? Kwa nini na wewe tusikichafue tu? Ili kama ni ubaya basi huo ubwela.
Juma, staki. Mimi nampenda sana mume wangu. Na hichi ninachokifanya nataka iwe fundisho tu na sio kweli. Lakini kama hatonielewa kupitia kwenye hili, nitajaribu kulifikiria hili.
Bwana, mimi naona unajitekenya mwenyewe, unacheka. Haya, kama uko tayari mtu anakufanyia mambo, badala umlipize nyama kwa nyama, unaanza eti kuleta kuigiza. Wewe umekuwa wema, utaigiza, utakuwa wewe Joketi, wewe Kajala, wewe sasa uigize kwamba unampenda Harmonize kwa sababu ya magari. Mwache upumbavu, kuna muda bidi ujiongeze. Mwanaume kashakunya, wewe kunya. Anyway, ila kwa sababu wewe ni rafiki yangu, sina haja ya kusema maneno mengi, lakini hapa inabidi twende tukatandike pale.
Kama unanisaidia wewe nisaidie bwana.
Akija atukute tuko kama tulivyozaliwa. Unajua fumanizi kama hiyo anatukuta utupo wa mnyama, yani uchi wa mwale. Kwa hiyo inakuwa pale tunakuwa tumemaliza kama yeye alivyofanya.
Juma, kama unanisaidia nisaidie.
Basi tuondoke, basi tukaicheze.
Oya Juma Jicho huyo, Juma Jicho kapaya. Oya Juma Jicho huyo.
Wewe kijana. Wewe nani? Unataka kufanya nini ndani kwangu?
Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Subiri kwanza. Nenda baba ukapumzike. Najua umechoka sana.
Angalia.
Umenipa pigo mpenzi, uzuri wako nitautunga kwa tenzi, mpaka kwenu na yakuta majamvi,
Bye.
Inauma eh? Akinya kuku kanya, akinya bata kalisha, kula chuma iko.
Ah, umeamua kulipiza eh? Umeamua kulipiza? Sawa, nimesave hiyo.
Duli kibodi, kibodi.
Allah. Wewe.
Wewe ni nani na unatoka ndani kwangu kufanya nini?
Hivi unavyoniuliza hivyo ndio maana unataka nijielezee mimi ni nani? Mimi sio mtoto mdogo kutoka huko nilipotoka mpaka kuja hapa. Maswali na majibu yako kamuuliza alionileta hapa ambaye ni mume wako ambaye yupo huko ndani. Sina muda wa kuchezea.
Kwa hiyo kumbe huyu mzee nikiendelea kumchekea atanipanda kichwani. Sasa leo subiri.
Oya Juma Jicho huyo.
Sasa umeona ilivyo rahisi. Ulichokuwa unaogopa nini? Oh, sijui tucheze mchezo, sijui igize. Huo ndo mchezo. Yaani kama mtu kakuchiti na una wake ushahidi unao, nataka ulipize. Huu ndo yani live live. Kama yeye alivua nguo na unavua nguo. Kama yeye alifanya mchezo. Sasa umeona ulivyo enjoy. Afu kumbe mimi muda wote nakuonaga tu, kumbe mtoto. Ndio hata yule dogo Elisha anakuambia naomba stili, sijui stili inaanguka ina kazi gani sijui. Sema inaanguka na bado niko stili. Watoto wananyoka G G G. Dogo Elisha hapa. Umeona ulivyo enjoy.
Juma, nahitaji hiki kitu kiwe endelevu, yani tusishie leo tu. Alafu tena ikibidi kesho kama kuna rafiki yako mwingine huko unamjua yupo, naomba uje naye. Yaani nataka muichape. Yaani huyu mwanaume yes kaanza, mimi ninamaliza kwa kumfundisha yeye. Muichape hiyo kesho, muishambulie nyie wote wawili mpaka akili nikae sawa.
Yaani tuwe three bed on the bed.
Wawili.
Ila wewe mwanangu, basi poa. Wanichanganya ndani hata tishiti kumbe nivulio. Mimi unajua niliacha sebuleni.
Kondo unaondoka.
Ndio ule ulimi wako uliutoa kama nyoka ameona maji katika mto Nile.
Asubuhi tu Juma Jicho yupo bwati, siombe umvuruge yeye. Jumatatu.
Nyie vipi?
Unatuuliza wewe kama nani? Wasikia hapa mambo yashaharibika. Tuwai basi. Kwa one time.
Mke wangu, watu kufanya nini wale? Wawili today. Eh?
We mzee, sasa kama mmoja nitoshi, kwa nini nisiongeze huyo wa pili? Na unajua kabisa mimi mwenzio damu bado inachemka.
Ah, damu inachemka. Mimi haichemki. Sawa, taona.
Umeanza, mimi namaliza.
Mke wangu, nimekuita hapa nataka nikuombe msamaha. Tufanye yamepita. Tugange yajayo. Nikajua unafanya ule ujinga. Mke wangu, nakupenda sana. Nakupenda tena sana. Mimi sasa hivi hata ukiumwa mimi niko tayari kuvumilia. Najua utapona tu. Ya yote niko nakosea mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Lakini hata hivyo, hayo yote ambayo yametokea mimi sijafanya kwa makusudi. Na hata yule mwanaume wa kwanza nilifanya ili wewe ujutie na kujifunza. Ila nilipoona bado unaendelea na tabia yako ile ile, ndipo na mimi nikaamua kufanya kweli. Lakini kwa kuwa sasa umejua kosa lako, umetambua ambacho ulikuwa ukikifanya ni unanikosea, mimi nimekusamehe mume wangu kwa sababu nakupenda sana na hilo unalijua. Mimi sina pingamizi kwenye hilo.
Sawa mke wangu. Hayo yote yameisha. Tugange yajayo. Najua na mimi umri ushaenda. Nikifanya hivi naonekana kama mtoto. Nakupenda baby. Naomba unisamehe. Tuishi kama zamani.
Oya Juma Jicho huyo. Juma Jicho kapaga. Oya Juma Jicho huyo. Akili zake hazipo sawa.
Hey, it's me.